Sasa uko tayari ni kujuze mawio ya leo. Mwendesha bodaboda mmoja anahemia kitandani huko hospitali ya Mnazi Mmoja baada ya kugongwa na gari. Sina Hassan anafafanua.
Mpanda bodaboda Musa Juma Musa mwenye umri wa miaka 37 mkazi wa Fuoni Uwandani amewahishwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja kwa matibabu baada ya kupata ajali ya kuanguka na pikipiki juzi usiku eneo la Fuoni njia ya kwenda Kombeni. Akizungumza na Mawio, majeruhi huyo anaeleza namna alivyopata ajali hiyo.
Nilikuwa natokea maeneo ya Jumbi huko. Kwa hiyo kufika hapo police station hapo kuna gari ilikuwa natokea huko inapinda. Kwa hiyo na mimi nanyoosha kufika hapo nikajikutia ile nimegongana, nigonga kwa mbele. Kwa vile mie nilikuwa nimewasha hazard kwa sababu tayari ilikuwa nawaka na zima, nawaka na zima. Kwa hiyo kufika pale ndo nikajikutia ile tayari nitagongwa tu, niko huu umevunjika. Ndio niko na hiyo dawa kubwa, ila hotuba mwanzo tapata. Ila nasubiri nifanye operation kwa sababu chuma ndo nimeambiwa hakipo, jitegemee mwenyewe za familia, itabidi ikae kitako, ichange change kupatikane chochote ili kwamba naweza kufanya operation kwa ajili ya matibabu rasmi, kwa sababu nipo hapa ila Honda na gari zote ziko vidoni. Nilipata fahamu.
Kaimu mkuu kitengo cha uhusiano hospitali ya Mnazi Mmoja Mwanaidi Ali Daudi amekiri kupokelewa kwa majeruhi huyo kama anavyofafanua.
Baada ya kupokelewa emergency, akapelekwa x-ray kwa ajili ya uchunguzi. Vipimo vya x-ray vimeonyesha kuwa Musa Juma Musa kavunjika mguu mmoja wa kulia. Baada ya kupata matibabu.
Nikiripoti ni mimi Sina Hassan, habari za Mawio.
Na msikilizaji, na sasa nivuke maji naelekea kule kisiwani Pemba kwa rafiki yangu Masanja Mabula, naye akiripoti kuhusiana na wasiwasi kwa wananchi wa Wingwi kwa kula nyama ya ng'ombe isiyokuwa halali baada ya mtaani kwao kujaa bucha kama njugu.
Utitiri wa bucha ndani ya shehia ya Wingwi Mapofu wilaya ya Micheweni umedaiwa kuwa ni miongoni mwa sababu za kuongezeka kwa vitendo vya wizi wa mifugo pamoja na kuuzwa kwa nyama isiyo na uhalali wa usalama wa afya za walaji kwa kutofanyiwa uchunguzi na wataalamu wa mifugo. Wakizungumza na Mawio, baadhi ya wananchi wa shehia hiyo wanasema
Wachuuzi wa ng'ombe pamoja na wafugaji, kwanza tunaomba kwamba kwanza tuwashauri kwanza wamwogope Mungu, ndiyo tuwe na mikakati kwamba kila mchuuzi atakayenunua ng'ombe basi anunue katika hali ya uhakika na vielelezo vilivyowekwa na serikali. Akipatikana hana vielelezo, tunaomba serikali ichukue sheria, ichukue mkondo wake sheria, wala kusiwe na mipango labda ya kuzungumza. Kwa mfano, kuna tatizo kwamba kutokea watu baada ya kuibiwa ng'ombe, watu wakazungumza baina aliyeibiwa na aliyeiba. Kwa hiyo hili tunaomba kwamba haya mazungumzo hata kama yamefanyika baina ya mwibiwaji na mwibaji, lakini serikali nayo iendeleze hilo shauri.
Atakayekamatwa na kosa hilo, hukumu ya kisheria ichukuliwe. Ikiwa ni mimi, ni mwenzangu, hata mimi nikikamatwa ikiwa na kosa hilo, hatua ya kisheria ichukuliwe na wala isiachiwe, kwa sababu imekuwa ni gumzo kwa wasiofanya, inakuwa ni tatizo na kwa wao.
katika kukabiliana na changamoto hiyo, uongozi wa shehia hiyo umeandaa mipango kabambe utakaopunguza tatizo hilo na hatimaye kuliondoa kabisa, kama anavyofafanua kaimu shaha wa shehia hiyo Saidi Yusuf Hamadi.
Katika sheria yangu ni kweli bucha zipo na tumefika pahali sasa hivi kwamba kila anayeuza bucha nimemorodhesha jina lake na nimehakikisha kwamba ukiweka bucha uhakikishe kwamba unatumia taratibu zote za kiserikali, ikiwemo kuwa na risiti ya ng'ombe anapotoka, kuwa na risiti ya dokta aliyempasisha ng'ombe, lakini kuhakikisha kwamba ng'ombe unayemuuza ni halali.
Ripoti kutoka wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba, mimi ni Masanja Mabula.
Asante sana Masanja Mabula kwa taarifa hiyo kutoka huko kisiwani Pemba. Na nirejee hapa kisiwani Unguja. Mtu mmoja amefariki dunia baada ya kugongwa na gari. Wapi? Ridhiwana Hamisi ana ripoti.
Dereva Ali Juma Mwaniwa mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Mbweni Matrekta, anashikiliwa na jeshi la polisi kituo cha Mazizini kwa tuhuma za kumsababishia kifo Yusufu Mdungiusi maarufu Bori mwenye umri wa miaka 62, mkazi wa Mbweni. Inadaiwa mtuhumiwa huyo akiendesha gari yenye namba za usajili STL 3636 alimgonga mtembea kwa miguu huyo. Kaimu mkuu kitengo cha uhusiano hospitali ya Mnazi Mmoja Mwanaidi Ali Daudi amekiri kumpokea marehemu huyo.
Majira ya saa 6 za usiku tumepokea marehemu Yusufu Mdungi Usi, kaletwa na polisi wa kituo cha Mazizini, amefikishwa emergency, tayari ameshafariki. Baada ya kufanyia uchunguzi na daktari, daktari amethibitisha kuwa marehemu amepata majeruhi ya kichwani na mguu mmoja umevunjika.
Mawio imezungumza na ndugu wa marehemu Musa Mdungiusi na kueleza walivyopokea taarifa ya kifo cha kaka yake.
Walikuwa wanatoka kula Best Bite, Wanaelekea nyumbani Mbweni, walikuwa wanatembea kwa miguu. Gari ilikuwa inatokea maeneo ya mjini inaelekea Chukwani. Gari baada ya kumshinda krosi imewafata wao pembeni ya barabara wale. Na sisi kama familia tumepokea kwa masikitiko makubwa, kwa hiyo imetuhuzunisha sana hii.
Kamanda wa polisi mkoa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi wa polisi Abdullah Hussein Musa amethibitisha ajali hiyo na kutoa wito.
Ni sahihi, hilo tukio lilitokea jana majira ya saa 6:30 za usiku. Jeshi la polisi lilifanya juhudi ya kumtafuta dereva pamoja na gari zote zimekamatwa, ziko kituoni na tukakamilisha upelelezi na tutamfikisha mahakamani. Wito wangu tu kwa madereva wa vyombo vya moto na watembea kwa miguu, basi wawe wanatii sheria za usalama barabarani ili kuweza kudhibiti ajali kama hizi.
Nikiripoti kutoka Mbweni, wilaya Magharibi B, Rizwana Hamisi wa habari za Mawio.
Vuta ni kuvute kati ya wananchi na mwekezaji huko Kama yameibuka mapya, mpaka njia za wapita kwa miguu mwekezaji amezifunga. Makubwa. Mgeni Akida anasimulia varangati hilo.
Sintofahamu iliyopo kijiji cha Kama kati ya mwekezaji na wananchi kwa madai ya kuzibiwa njia na kuzuiliwa wanyama wao kunywesha maji mtoni. Uongozi wa serikali ya wilaya Magharibi A ulifika eneo la tukio kwa lengo la kulipatia mwafaka suala hilo. Wakazi wa hapo wamesema wamelifurahia suala la kuwepo mwekezaji, lakini adhabu bugza ndiyo kikwazo kilichowachukiza.
Kinachotukwamisha kwa sisi ni njia. Tunalia huu mto ukaja huu maji yanafika mpaka mwisho wa matuta. Haya, mtu katapita vipi? Tunapajua sie tulopo hapa Kiamboni, lakini hapa hapapitiki tena. Sitoshe na watoto wanapita hapa siku za huko, jamani, watapita vipi?
Mwekezaji kiukweli kafungia kwenye nishati ya maji na njia zetu za kutumia kwenda hospitali za asili ambazo tulikuwa tukitumia wenyewe. Mfugo wangu mimi mwenye kuja kuwapa maji kanizuia nisipite. Huduma za kijamii mpaka sasa hivi inakuwa shida.
Sheha wa Shehia Kama anaufahamu vipi mgogoro huo?
Walipoanza tu walianza kulalamika, tuliwafuata tukawaelekeza, wekeni njia watu wapite wafanye shughuli zao kama kawaida. Nikapigiwa simu tena, e bwana, bado njia imezibwa, tunachokuombeni hii njia ifanyeni haraka. Malalamiko ya wananchi kila siku.
Kuwepo kwa malalamiko hayo, mkuu wa dawati wilaya Magharibi A Abubakar Omar Saidi ametoa ufafanuzi utakaoleta maelewano kwa pande zote mbili.
Mimi labda nizungumze kwa pande zote mbili, upande wa mwekezaji na upande wa wananchi. Wawekezaji tunawahitaji, sababu huyu mzee ukimwambia asubirie mpaka wewe utakapomtengenezea njia, atakuwa hana modality ya kwenda kuwalisha wanyama. Maanake pale mkiwatengenezea wao haraka, mkawekea ile njia, alafu nyinyi mkaendelea na process nyingine, sidhani kama angetokea haya. Kupita kwa miguu, mimi namuomba tu bwana, kuruhusuni mpite na baskeli, lakini gari la ng'ombe, ng'ombe wapitishwa. Mimi niwaambie wananchi, anapokuja kuwekeza kwenye eneo letu, sisi tutafaidika. Nia yake nzuri tu, kwa sababu hawa wakisha kujenga, likikamilika jengo na pale kama anavyosema atatimiza ahadi yake ya maji, basi maji watapata, lakini pia watoto wetu watapata kuajiriwa pale, wakapata 200 300 ya dagaa.
Mawio haikuishia hapo, ilizungumza na msimamizi wa mradi Mbaruku Hussein Ramazan na kueleza azma yao.
Tulikuwa tuna plani ya kutengeneza hii njia. Siku mbili sisi tumepoteza miti 30. Tukaanza na zoezi la kusema tuizibe kwa muda, baadaye tutafungua huku. Sio kwamba hatutaki wananchi wafaidike na hapa. Sisi pointi yote ya wafanyakazi hawatotoka mbali, watakuwa hapa hapa. Wananchi tuwe na subira mpaka ifunguliwe hii njia.
Nikiripoti kutoka Kama wilaya Magharibi A mkoa wa Mjini Magharibi, mimi ni Mgeni Akida wa habari za Mawio.
Watu wawili wamepandishwa mahakamani kwa kosa la kupatikana na dawa za kulevya. Juma Ture anatupasha.
Jeshi la polisi mkoa wa Kaskazini Unguja limewapandisha kizimba cha Mahakama Kuu Zanzibar vijana wawili kwa tuhuma ya kupatikana na madawa ya kulevya. Waliopandishwa mahakamani hapo ni Hamis Amefumu mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Nungwi, aliyepatikana huko Nungwi akiwa na kete 75 za unga, na Mohamed Nasor Faki mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa Mkokotoni, aliyepatikana huko Mkokotoni na kete 83 za unga wenye uzito wa gramu 3.0859. Wote wamebainika kuwa ni dawa za kulevya aina ya heroin. Watuhumiwa wote wawili wamesomewa makosa yao na mwendesha mashtaka serikali Simni Mohamed mbele ya Jaji Muumini Hamis Kombo, ambapo wamekataa na mahakama kuamuru waende rumande hadi tarehe 28 mwezi huu kesi zao zitakapoanza kusikilizwa mashahidi, kwa vile viwango walivyokamatwa navyo vya madawa hayo havina dhamana kisheria. Nikiripoti kutoka Mahakama Kuu Tunguu ni Juma Ture wa habari za Mawio.
Jeshi la polisi limewatia mbaroni vijana sita kwa tuhuma za wizi wa magari. Amina Khatibu anasimulia.
Jeshi la polisi mkoa wa Kaskazini Unguja linawashikilia watu sita kwa tuhuma za kujihusisha na mtandao wa wizi wa magari. Watuhumiwa hao wanadaiwa kufanya wizi huo siku tofauti katika eneo la Mangapwani mkoa wa Kaskazini Unguja kwa kutumia njia ya hadaa. Kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Unguja Daniel Shila anafafanua zaidi kuhusiana na suala hilo.
Watu hao sita wamejihusisha na matukio mawili ya wizi wa magari ambao ni Mohamed Nasro Suleiman, huyu ni ana miaka 29, ni mkazi wa Kisauni. Wa pili anaitwa Abubakar Mohamed Abdullahi, yeye ana miaka 29, ni mkazi wa Manyanya. Watatu anaitwa Ihidi Nasro Salum, miaka 24, ni mkazi wa Mwanakwerekwe. Wa nne anaitwa Ali Hamadi Ali, yeye ni mkazi wa Pendae. Tano anaitwa Shamte Ali Sef, ni mkazi wa Kianga, na wa sita anaitwa Habib Shabani Juma, ana miaka 30, yeye ni mkazi wa Mahonda. Mtuhumiwa huyu tabia yake ni kwamba anakodi magari mjini na akiwaelekeza wale madereva kuja Mangapwani kaskazini Unguja kwamba kuna wateja watalii, hali ambayo wanajua kabisa ni uongo.
Aidha, Kamanda Daniel ameendelea kutoa wito kwa jamii.
Mimi natoa wito kwa madereva wote ambao wanajihusisha na magari ya kukodisha, wanapofanya biashara yao wasimwamini mteja ya hatua ya kumkabidhi ufunguo wa gari. Mteja ni mtu ambaye mmekutana naye katika biashara na humfahamu tabia yake, kwa hiyo usimwamini na kumpa ufunguo wa gari yako.
Watuhumiwa hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani kujibu tuhuma inayowakabili. Kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja ni Amina Suleiman wa habari za Mawio.
Na msikilizaji, na nihitimishe kipindi hiki kwa taarifa ya Mwanaisha Bakari.
Hiyo ndiyo hali iliyojiri kwa wananchi wa eneo la Paris Shehia Kidimni baada ya nyumba zao kubomolewa. Wakizungumza katika hali ya masikitiko makubwa, wananchi hao wamesema kwa sasa hawana pa kukaa wala pa kulala, hivyo wanaiomba serikali kuwatizama kwa jicho la huruma.
Kila nyumba anakwambia toa kila kilichokuwa ndani, mlango wa chawali. Ambaye hayupo anavunja, naingia mlango anavunja na mateko, anatoa vitu nje. Hili swala limeniathiri upande mmoja, kwa sababu kwanza ni kitu cha ghafla, lakini wangetakiwa watupe taarifa, bwana, siku fulani tunataka eneo letu. Sisi hatujakataa kuhama, lakini sasa wao wametushtukizia tu ghafla. Kama leo kuna mmoja na mtoto kichanga akijamaliza hata 40, kina wiki moja na siku, wamemtoa, wamemwambia kaa huko uwanjani, subiri usafiri wako uwanjani. Kifupi ni kwamba sisi wametuathiri.
Weni vitu kalandinga linakuja hafla moja, utakapata kitu wache kitu. Roho inaniuma sana mpaka sasa hivi, wengine wana watoto wadogo, wengine wana familia kubwa. Usiku kama huu tuko nje, yani hatuna hata pa kulala. Watoto wanalizana, yani tafrani. Tuko nje tu hapa pembeni kuna kanisa, tumejazana hapo kwenye kanisa.
Kufuatia kuwepo kwa suala hilo, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Rashid Hadid Rashid analitolea ufafanuzi tatizo hilo.
Tayari nalo juu ya meza yangu juu ya suala zima namna gani ya kulipa fidia wale ambao wataathirika na mambo haya. Kwa maana hiyo kwamba serikali inatambua hilo na msiwe na wasiwasi kuhusu swala la fidia. Lakini sasa kutokana na mazingira tulionayo katika maeneo haya, serikali inaagiza yafuatayo. Sasa hivi mtatakiwa katika eneo hili ambalo tayari limeelekezwa na serikali, msifanye shughuli yoyote, na wale ambao hawana makazi katika eneo hili waondoke mara moja. Na wapa siku mpaka Jumatatu muhamishe wenyewe kidogo kidogo, na wale ambao wana makazi haturuhusu mtu yoyote kuongeza watu wengine katika nyumba hiyo.
Nikiripoti kutoka Kidimni, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, mimi ni Mwanaisha Bakari wa habari za Mawio.